Katika amri ambayo aliipewa Nabii Muhammad ya kwanza kabisa, aliambiwa soma kwanza kabla ya kufanya mambo yoyote yale. Na kikubwa ambacho natakiwa mtu akisome, amsome Mola wake aliye mtukufu, annahu la ilaha illa Allah, ajue mja waziwazi ya kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki ya kuabudiwa illa Allahu subhanahu wa ta'ala. Ajue maana ya la ilaha illa Allah hasa maana yake nini, na ajue masharti ya la ilaha illa Allah, na ajue vitenguzi vile vile ambavyo vitapirumusha tamko hilo, hata mtamkaji wake anakuwa akitamka biadadi anfasihi, kwa idadi ya pumzi zake, linakuwa limsaidii kitu. Inafikia wakati kwa kutokueleweka hayo, kwa kutokufahamika Mwenyezi Mungu yale makusudio yake kwa viumbe wake, inafikia wakati msoma adhana yuko kondeni kule, ameenda zake kondeni asubuhi, basi anaendewa na Muislamu mwenzake bana, anaambia mimi nimekuja na shida, kwa hivyo nataka mtatulie shida yangu. Hakadha msoma adhana anaitamka ashhadu an la ilaha illa Allah ndani ya adhana, na kabla tamko hilo anasema Allahu akbar, Allahu akbar. Anamthibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yeye ni mkubwa, tena ni mkubwa, tena ni mkubwa. Kisha anasema natoa shuhuda kwa kukiri mwenyewe na kutamka kwa ulimi ya kwamba hakuna afaye kuabudiwa kwa haki ya kuabudiwa isipokuwa na Mwenyezi Mungu peke yake. Inafika wakati mtu huyu anatafuta kitambaa cheupe kabisa cha sanda kidogo, anakiweka mkono wake wa kushoto na kitambaa cheusi anakiweka mkono wake wa kulia, au anakiweka mbele, halafu mbele yake anaweka karatasi mbili tatu ambazo zimeandikwa maneno yasiyojulikana. Huyu ikifika wakati muda wa saa 10 ule alfajiri, anasoma adhana ya mwanzo kabisa kwa ajili ya kuamsha Waislamu. Inafikia wakati huyu ndo anapewa mihrab, anawasalisha waumini. Huku anatamka hivyo, anamtengezea mtu mambo yake, amemwendea kumlalamikia shida, basi anamwambia kwamba hapa umefika, naleti kitambaa cheupe na kitambaa cheusi, mimi nikutengenezee. Akipita mtu anaibabaisha, anafanya kama anasali vile, kumbe ni muongo. Akaweka mawe matatu pale kwa ajili ya kuchoma vitu vile, kwamba hapa panahitajika kufanywa kitu kadhaa. Na huku anadai maskini kwamba yeye ni Muislamu safi na amekabidhiwa msikiti, msoma adhana yeye na cheo cha uimamu wanacho. Hatimaye mambo yake ndo kama hayo. Wengine tunawajua kwa majina, mpaka kwa majina, kwa sababu tunaishi nao. Wanapewa sehemu za kuongoza kwenye mambo ya ibada viumbe ambao hawana sifa ya kuongoza kabisa kabisa, kwa sababu hawakumtambua Mwenyezi Mungu hasa pale aliposema fa'alam annahu la ilaha. Hawakufahamu maana ya lam inakusudia nini. Mwenyezi Mungu akisema la anakusudia nini? Wengi katika majority ya Waislamu hawakumfahamu kabisa Mwenyezi Mungu makusudia, wanamshirikisha, ilhali ya kuwa Mtume ameripua wazi akasema, man ata sahiran, yoyote, kwa maana ya yoyote, hata awe anatokana na ukoo, wazazi wake ni mashekhe, anatoka katika mtaa unajulikana kwamba mtaa huu ni mtaa wa kielimu. Yoyote atakayethubutu kuinua mguu wake akenda mguu mosi mguu pili kumwendea mchawi, Au arrafan, au akamwendea mpiga ramli, au munajiman, au mtizamia nyota, anafanya mabao yake kwa kuangalia nyota, au kahinan, au akamwendea kohani kwamba yeye anapata habari kupitia majini, anaambiwa na majini. Fasaddaqahu bima yakul, akamkubali kwa atakayoyasema mchawi yule au mpiga ramli yule au munajimu yule. Basi faqad kafara bima unzila ala Muhammadin, hata hajaondoka kwenye kikao kile amekusha kataa, manake akitoka pale ni kafir. Mwenyezi Mungu ana haja naye, anamfukuza kabisa. Na yule ambaye atasema kwamba aende kwa umbea tu kwenda kusikiliza habari, kutasema nini? Mwenyezi Mungu lam yataqabbal minhu, hatumkubali kabisa mtu huyu salata 40 yawman, sala kwa muda siku 40, mpaka arudi aseme kule siko hala kwa kwenda kabisa, nimemtovukia adabu Mola wangu, na kwa hili sitofanya tena. Hatimaye Waislamu wanaingia misikitini wanasali, na huku na waende wengine katika mambo yao ya kibiashara, katika mambo yao ya kiuchumi, ya kiuvuvi, ili mradi kwa hakika Mwenyezi Mungu hakutambulika na majority mingi katika Waislamu hawakumtambua bado kabisa. Ndiyo maana akatakiwa Muislamu kabla ya kufanya jambo lolote la ibada akae kitako asome kwanza, kwa sababu atakuja kuchafua mambo, ataitakidi kuwa ndo dini, na atasema hivi hivi kwamba innama wajadna abaana, mambo haya tuliwakutanayo wazazi wetu wakatuachia na kutupa nasaha na kutupa wasia, wa inna ala atharihim muqtadun, na sisi kwa haya ambayo wamewacha sisi ndo tunafuata, hakuna ili wala hili. Ashaambiwa mtu akikutaka huyu ni kwamba watoto wako na wewe maisha yako yatakuwa ni maisha duni sana, utateswa sana mtaani hapa. Kwa hivyo ninakupa mwanangu mzigo huu uhifadhi, ninakupa na kitabu hichi, kila baada ya muda uwe unapitia na kuyaenzi haya majini kabisa, mizimu hii, usije ukauacha ndio umekwisha mja. Mwanangu, nakuhusia hivyo hakadha. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tusome kabisa. Hatuwezi kufika daraja kumwogopa yeye mpaka tukae kitako pahala tusome. Na kusoma sio kitu cha maskhara, kusoma hakutaki mchezo, kusoma ni kazi ngumu sana. Inatakiwa yule ambaye Mwenyezi Mungu alqa ilaihi rahmatan minhu, ameweka Mwenyezi Mungu kwa mja huyu rehma kutoka kwake yeye. Katika kuendelea na hayo, tumo bado katika kitabu chetu cha fiqhi, na kwa leo hii tutaianzia nukta ambayo inasema adhiyafa, ugeni. Amekwenda mtu pahala, kaa vizuri, amekwenda mtu pahala kwa jirani, kwa mwenyeji wake, kukaribishwa nyumbani mle. Anatakiwa Muislamu kama yeye Muislamu, mambo gani achunge kule kwa mwenyeji wake aliyomkaribisha katika nyumba. Hapa utajua kwamba Uislamu haukubakisha jambo lolote, ile mtu anaondoka ameuacha umati wake pahala peupe kabisa pasipokuwa na doa. Yajibu kwa yule ambaye atakuwa ni mwenyeji asidharau atakapoendewa na ugeni, na mgeni atakiwa naye achunge kabisa sheria za ugeni wake, isiwe tena akajifanya kwamba yeye ndio mwenye nyumba, kamandi ni za kwake yeye. Hapana kabisa. Na kwa yule ambaye ataendewa na mgeni atakiwa achunge kabisa kabisa, aonyeshe heshima yake kwamba mwenzangu huyu uko na kutoka, sijui kuwa amekula au ana njaa, sijajua vipi, sijui kuwa na hali gani. Kwa hivyo awe na hamu ya kumkaribisha, sio kwamba anakwenda na pirika zake. Yajibu ala man wajada. Sheikh Shaukani anasema ni lazima kwa mtu ambaye amepata ma yuqarri bihi, kile ambacho kitamsaidia katika ugeni. Man nazala alaihi, ambaye atakwenda kwake nyumbani. Basi yule ambaye atapata Ma yuqarri bihi, ambacho kitamsababisha kukaa ugeni mtu ambaye atakwenda kwake. Min ad-duyufi, katika wageni, an yaf'ala dhalika, anatakiwa kama pengine labda anacho kitu aweze kumtengenezea mgeni huyo. Wa haddu ad-diyafati, na sheria ya kukaa pahala mtu ugeni, sheria Mwenyezi Mungu imeweka ila thalathati ayami, siku tatu tu. Zikishamalizika siku tatu, mtu tena hapo anatoka ugeni kabisa, anakuwa mwenyeji. Wama kana waraa dhalika, na zile siku ambazo zitakuwa baada ya hapo, siku tatu zimetoweka, basi fasadaqatun, hicho mtu akifanya itakuwa ni kama sadaka tu kumtolea huyo mgeni ambaye amekwenda kwake. Lakini mwanzo kabisa siku tatu inakuwa ni lazima kwa mtu kumkirimu mgeni wake ambaye ataingia nyumbani kwa muda ule wa siku tatu. Tayeb. Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir, yule ambaye amekuwa yeye katika itikadi yake anamwamini Mwenyezi Mungu sawasawa, haamini jiti wala mbuyu wala kaburi wala bangili ya shaba, haamini vote hivyo, wala haamini nyota wala kitu gani, wala haamini njia panda zile, pengine akikwaa mguu wa kushoto kutakuwa na nuksi, na akikwaa mguu wa kulia kutakuwa na kheri. Haamini kabisa mambo hayo, anamuamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala peke yake, wal yaumil akhiri, na anayekubali vizuri sana siku ya mwisho kwamba iko siku atakwenda mbele Mwenyezi Mungu na ataulizwa, atakabaswa mtu. Wakati ambapo utatoka moto katika maeneo ya Yemen kuwapeleka katika maeneo fulani, katika maeneo ya Sham huko, na Mwenyezi Mungu awaandalie mazingira ya kufa na kufufuliwa. Akaamini mambo hayo, anakuja kabisa na yatamkuta kwa kila kiumbe ambaye ameishi katika mgongo huu wa ardhi, yatamkuta lazima, hakuna kwa kwenda, hakuna barabara nyingine. Basi akaona hebu nisikatae siku hii, niamini na kuifanyia kazi. Basi ikiwa mtu ana itikadi hiyo, falyukrim, anachoambiwa na mjumbe wa Mwenyezi Mungu, amkirimu, amtukuze sana dhaifahu, yule mgeni wake ambaye amekwenda nyumbani kwa siku ile. Basi wama kana waraa dhalika, na zile siku ambazo zitakuja baada ya hapo, fasadaqatun, hizo tena mtu atakuwa ni kama anatoa sadaka. Zile za mwanzo kabisa itakuwa ni lazima mtu afanye, amkirimu mgeni wake kwa lazima. Hizi ambazo zitakuja baadaye tena hapo inakuwa ni sadaka tu ambayo unajitolea wewe. Wala yahillu. Sasa haya sentensi hii inakuja kwa upande wa mgeni sasa atakayekwenda nyumbani kwa watu. Wala yahillu, na wala haitokubalika, haitofaa kabisa, lidhaifi, kwa yule mgeni, an yathwiya indahu, kukaa nyumbani kwa watu. Tena masiku yashakwenda, akaona kwamba pale ndiyo nyumbani kila kitu, na pengine aingie nyumbani kwa watu pale ukumbini, awe anafungua hichi na hichi, anakamata hichi na hichi, haitakikani. Pengine pale pana TV, yeye akaona kwamba ndo mfunguaji kabisa. Wakati mwingine hata hatoki ndani mle, wenyewe wanapeleka zao, angalau wanataka jipumzishe kidogo, basi yeye amezama tu ndani. Wala yahillu, na wala haifai kabisa kabisa, lidhaifi, kwa yule mgeni, an yathwiya indahu, kukaa kwa mwenyeji, hatta yuharijahu, mpaka ikafika wakati akamtia kwenye matatizo, akamsumbua, ikawa sasa mwenyeji anaona balaa gani hili, Kwa nini haondoki? Bora tumwambie sisi hapa tunaondoka kwanza, tutakuwa tupo kwa muda siku mbili tatu, kuna safari pengine tunakwenda Pemba sisi, tunasafiri kwenda popote pale, au kuna jamaa yetu sisi amefiliwa, tunakwenda kumtembelea hakadha. Ili mradi kwa hakika imekuwa tena ni fujo. Basi haya hayatakikani kwa Muislamu yoyote ambaye amesoma dini yake vizuri, anatakiwa sio kwamba tena akae mle ndani adumu zaidi ya siku tatu. Wala yahillu, wala haisaiki kabisa, lidhaifi, kwa ule mgeni, an yathwiya, kudumu, indahu, kukaa kwa mgeni, kwa mwenyeji yule, hata yuharijahu, mpaka ikafikia wakati sasa anamtia kwenye matatizo, amtia mashaka, amsumbua, ana tabu, kumfukuza hawezi, lakini ndani ya moyo sasa ishakuwa pengine chakula wenyewe wamehisi kwamba siku fulani, siku tatu hapa atakuwa na mgeni, kwa hivyo lazima tujipapatue hivyo hivyo kwenda kuwazima kitu pahala, ili mradi kwa hakika kwa siku tatu kitamtosha mgeni wetu huyu. Ikawa yeye sasa ameona kwamba haya ndiyo makazi malaji, kumbe ndo yako namna hii, hapa ndo pako hapa, akazidisha zaidi yake. Hapo utakuwa unawatia kwenye mashaka wale ambao wenyeji. Hatukufukuza, lakini watakuwa wanaumia katika nafsi zao. Lazima Muislamu anatakiwa awe na hisia kwenye nafsi yake, na hisia huzipati kama utakuwa huna kabisa mambo ya dini, kwa sababu ndiyo chombo pekee ambacho kinamfundisha mtu aweje. Tayib. Wa idha lam yaf'al alqadiru ala ad-diyafati, na itakapokuwa hakufanya yule ambaye ana uwezo wa kumkaribisha mtu ambaye mgeni, ma yajibu alaihi, yale ambayo ni lazima kwake yeye mwenyeji huyo kuyafanya, kumfanyia mgeni lakini akawa yeye hakufanya kabisa, kana hapa itakuwa ni wajibu lidhaifi, kwa ule mgeni, an yakhudha min malihi, kuchukua sehemu katika mali za huyo mwenyeji. Kana lidhaifi, inastahiki kabisa kwa yule ambaye atakuwa mgeni, an yakhudha min malihi, kuchukua katika mali zake cha kuweza kujisaidia, bikadiri qurahu, kwa kiwango cha kukaa kwake pale ambacho kitamsaidia katika malaji. Wayahrumu, na itakuwa ni haramu kabisa, akla taami lghairi, kula chakula cha mtu mwingine ambacho si cha kwako. Itakuwa ni haramu kula chakula cha mtu mwingine bighairi idhnihi, pasina ruhusa ya mwenyewe chakula hicho, ni haramu kabisa kabisa. Maskini maskini kabisa, msiba ulio mzito. Mnakwenda pahala kusoma wewe na wanafunzi kabisa wenzako, basi anakusubiria mwanafunzi, ushapika chakula, yeye anakusubiri uko tuition, unasoma masomo ya ziada, yeye anakuja kula chakula chako bila ya kujali uzito wa jambo lile, na huku anasoma dini hivyo. Baadaye akamata nafasi ya kuwaelekeza watu katika mambo ya kheri. Wa yahrumu, na ni haramu kabisa kabisa, akla taami lghairi, kula chakula cha mtu mwingine, bighairi idhnihi, pasina ruhusa ya mwenyewe chakula hicho. Wa min dhalika, na miongoni mwa kula chakula cha mtu mwingine ambacho hukupata ruhusa, min dhalika halbu mashiyatihi, kuwakama wanyama wake, ile kwenda porini ukakama wanyama wake ukatoa maziwa yale, ikawa ndio chakula chako unakula. Hili ni kosa kabisa katika sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba umekwenda kwa rafiki yako analo zizi la wanyama wengi sana, ukaona kwamba kidogo ngoja, huyu ni mwenzangu, tuko pamoja, lake ni langu, langu ni lake, kwa hivyo ngoja nikakame angalau drop moja la maziwa nijisikie kidogo. Hapana, Kama ruhusa bado hujapata, haitakikani kabisa kabisa kwenda kumgusa mnyama yule kwa ajili ya kukama maziwa, au wakati mwingine katika duka lake ukajichukulia tu mambo, haitakikani kabisa. Wa akhdhu thamaratihi, na hata pia kwenda kwenye konde yake ukachuma matunda ya mimea yake, hili jambo kwa hakika halitakikani. Hata kwa wale ambao mafundi wamekwenda pahala kujenga, mathalan wameenda kumjengea fulani, kwa hivyo kule kuna matunda ya aina mbalimbali au kuna maziwa kule, wao wakaona ndiyo nafasi ile ya kuweza kutumia kwa sababu wanamjengea. Hakuna ruhusa hiyo kwenye sheria ya dini. Wa akhdhi thamaratihi, na hata kuchukua matunda yake, wa zar'ihi, na mazao yake, ikiwa ni muhogo, wale ambao kwa kule mashamba hualikwa kikosi maalum chende kikamlimie mtu kwa ajili ya kupewa fedha fulani, basi kule kama atakuta muhogo kule, basi utashika adabu yake muhogo huo, kila mmoja pale atakuwa anavuta kwa ajili ya kula. Mwenyewe hajaambiwa bado, mwenyewe yuko mitaani huku, wao wanalima kule, kama ni viazi vidogo vile, viazi vitamu, basi watu wanakula kama miwa, watu wanakula. Hili jambo kwa hakika halitakikani, la yajuzu, haifai kabisa, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa ya mwenyewe kabisa kabisa. Na haya ndiyo yameenea kwetu sisi Waislamu kabisa, tukiyachukulia kwamba ni mambo mepesi, mambo madogo, kumbe yanakuporomoshea matendo yako yaliyokuwa mema, yanakuporomoshea matendo yaliyokuwa mazuri. Satadhhabu amama Allahi, utajihisi kwamba utakwenda mbele Mwenyezi Mungu ukijihisi kwamba umefanya matendo mazuri, lakini unaambiwa haya tunampa fulani kwa sababu ulimchukulia chake bila ruhusa, na ili hapa ili mlikwenda mkamjengea fulani, hatimaye mkachukua vitu vyake, hatimaye wawezekaji wa bati zile zinazobakia zile, basi wao wanachukua na kuweka kwenye majumba yao. Au kama ameenda kupiga linte pahala, basi vile vipande ambavyo vinabakia mwenyewe hajatoa ruhusa kuchukuliwa, wao ndio wanachukua wanaenda kuweka madirisha kwenye majumba yao hakadha. Basi Mwenyezi Mungu atamkabasa mtu, mwambie wewe ulichukua hili bila ya ruhusa ya mwenyewe, na alikuita huku akiwa anakulipa umfanyie kazi yake kabisa. Basi la yajuzu, haifai kabisa, illa biidhnihi, isipokuwa kwa ruhusa yake mwenyewe. Akupe ruhusa hilo, chukua hilo, umuombe. Akikupa ruhusa basi, lakini kama hajakupa ruhusa, hakuna ruhusa hiyo ya kuweza kuchukua.